Agnes Mariseli ni mkazi wa Kashai halisi. Kashai. Ilikuwa saa 9 za usiku nikashikwa uchungu. Niliposhikwa uchungu nikaamsha majirani zangu, tukatafuta boda, ikabidi mimi nipande boda kwa haraka ili niwahi wapi?
Angalia huku wewe.
Ili niwahi zahanati pale. Mara wale majirani zangu wakawa wametembea kwa mguu. Ile nafika pale zahanati ndo tukakuta geti limefanyaje, limefungwa, wameweka kufuli kwa ndani, imefungiwa kwa ndani. Boda akaniambia shuka. Niliposhuka boda ikabidi aanze kugonga mlango. Kwa kishindo akagonga mlango akasema, jamani, tunaomba msaada, mtusaidie, mwanamke amekuja na uchungu anataka kujifungua. Hapo mimi na nilichupa ndo ikawa imepasuka tayari. Basi na wale waliokuwa wamenifuata wakawa wamefika, na hapo hapo mlango haufunguliwi, panda geti, kila mmoja anagonga anapoona kwamba naweza angalau akasikika. Wapi, hamna geti kufunguliwa. Mimi huku nikasikia hali yangu ni mbaya, baba hapo watu wakawa wamejaajaa, watu wakawa wengi. Mmoja wapo akapanda pikipiki akasema ngoja nimfuate Madoka. Akaenda kwa bibi Katato Rwansu, bibi mmoja akamgongea mlango akamwambia tunaomba msaada wako. Yule bibi akamweka kwenye pikipiki akaja. Alipokuja ndo akakuta mimi niko pale nje. Nikamwambia nitandikie mpira haraka, mimi nasikia uchungu. Akatandika kitenge chini na mpira akanitandikia. Walipomaliza kunitandikia mimi ndo huyo bibi akawa anafika. Nikamwambia bibi, naomba unisaidie. Ikabidi niamshe mguu, nikamwambia naomba angalau hata unipime, naomba msaada wako. Yeye hana gloves, akauliza gloves ziko wapi? Nikamwambia sisi tulikuwa hatujui habari za kuja na gloves, sisi tulitegemea kuyakuta huku. Lakini ndo hivyo hapo watu wakajaa sasa, ndo wakaanza kutafuta msaada. Hapo hapo na mimi uchungu ukaja wa kusukuma mtoto, ndo nikasukuma mtoto. Kweli palikuwepo baridi kali kweli kabisa. Kasukuma mtoto, mtoto akatoka, kutoka mtoto upepo kama wote, ndo tukaanza kuhangaika sasa kuweza kunanili kufunga kitovu cha mtoto, kutafuta cha kukatia. Bahati nzuri tulikuwa tumekuja na wembe. Yule bibi akajaribu kunanili kutafuta sasa uzi, uzi hamna wa kukata kitovu ili tuweze kufunga, hamna uzi. Ikabidi achukue wembe akate kanga, kipande kipisi cha kanga ili tuweze kufungia kitovu. Tukafunga huku kelele wanagonga mlango, jamani, tunaomba mtusaidie, tunaomba msaada wenu. Wanazunguka hapa na pale, huku na kule, wapi, geti halifunguliwi. Basi ndio ikawa hivyo, mimi nikajifungua. Huyo bibi akachukua nanili kitenge akawa amefunga kitovu cha mtoto hivyo, na kondo la nyuma likawa limetoka, ndo tukaandaa kwa ajili hapo hapo, na mume wangu akawa anafika. Baada ya kufika pale tukakoswa msaada, tukawa tumebaki watu wawili na yule asiki ndo aliyekuwa amenipeleka, mmoja wapo ndo akawa amefuata yule bibi. Sasa mume wangu tukampigia simu tukamwambia hapa tumefika, lakini hamna msaada wowote ule, na hali ya mwanamke ni mbaya, anahitaji kujifungua. Ikabidi mwanaume atafute gari la kwake yeye aje ili aweze kunipa msaada mimi, ila nafika ndo anakuta mimi nimeshajifungua pale nje. Basi ndo wakati nimeshamaliza kujifungua hivi ndo wakazidi kusonga na nili gate, wanazunguka wanaita, ndo nesi akatokezea, lakini hajatokezea kuja mlangoni, akawa amefungua dirisha. Wakamuuliza hivi, wewe muda wote tunaita tunaomba msaada, ina maana mlikuwa mtusikia? Akasema niliwasikia, lakini hatuna mlinzi. Wakasema ina maana mtu anaweza akafia hapo nje. Wakaanza kufoka yani. Wakaanza kufoka, ndo yule nanili nesi akawaambia hivi, wapelekeni watu wenu huko Zamzam. Wakaanza kutupiana matusi, yeye anatupa na wao wanamtupia. Hapo hapo ndo nikaona na huyu mwanamke na mwenyewe anakuja na mwenyewe kujifungua, ndo anafika hivyo na yeye ndo hivyo, wakamwambia hapa hamna msaada wote ule. Ikabidi mimi nipande gari ambalo limekuja na mume wangu. Hapo hapo mume wangu akampigia diwani simu, diwani akafika. Kwa hiyo mimi diwani amenikuta pale nimejifungulia mbele ya watu tu waliokuwepo pale, mimi nikajifungua, imradi nimekuwa salama, mengine ni baadaye. Ndo nikawekwa kwenye gari, wakampigia mkuu wa wilaya, ikabidi nielekezwe ili wanilete huku nije kwa msingi fulani. Ndo nikawa nimekuja hapa nikapokelewa vizuri tu, namshukuru Mwenyezi Mungu, nikahudumiwa, nikasafishwa. Mtoto ikabidi wamfungue kitovu vile vitenge alivyokuwa amefungwa, wakamfunga vizuri mwanangu, akampima. Kwa tunaendelea vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa majina naitwa Asnat Adam, ni mkazi wa kata Kashai, mtaa wa Rwome. Nimeshikwa uchungu muda wa saa 9:30, nikafikishwa kituo cha afya cha Kashai muda wa saa 10.
Saa 10 na dakika kama 25 hivi. Kufikapo nikakutapo umati wa watu. Nilikuwa kwenye bodaboda ya pikipiki. Tukashangaa sote, hapa kuna nini? Kufika tu diwani wa kata Kashai ambayo ni Ramadhani Kambuga akasema hata usipoteremka kama unataka huduma hapa hapa wahudumii, wamefunga. Akasema kwa nini? Akasema na mwenzako huyu hapa ameshajifungulia hapa, tunampeleka Zamzam. Kwa hiyo teremka kwenye bodaboda, teremka kwenye bodaboda upande kwenye gari langu ili nikupeleke Zamzam. Kasema mimi ninavyojisikia siwezi kupanda kwenye gari kwa sababu mtoto ameshajitokeza. Yule bibi aliyekuwa amemsaidia huyu dada na yeye alikuwa ameshapanda kwenye gari ili wamlete huyu huku. Wakamteremsha yule bibi, na mimi hapo hapo nje nikatandika kitenge nikajifungulia mbele ya gate bila kujua hapo lipi linalofanyika. Baada ya kujifungua ndo nikasikia wanaanza kuongea kwamba manesi wamo wamekataa kufungua, eti hawafungui usiku, hakuna mlinzi. Hapo kila mmoja akaanza kuongea la kwake, hiyo sheria wameitoa wapi ya kutofungua usiku? Kwa hiyo Zamzam ndo wanaruhusiwa kufungua usiku kuhudumia wagonjwa, Kashai hawaruhusiwi. Muda si muda nikaona gari la polisi wakaingia mle, nikaona wanatoka manesi wawili wamewafunga pingu. Na mimi nikawa nimeshamaliza kujifungua, diwani akaniweka kwenye gari lake akanileta hapa Zamzam. Zamzam nimepokelewa vizuri, nikasafishwa, ila mama yule bibi alikuwa ameshafanya kazi yake. Mtoto alikuwa nimeshajifungua vizuri, kondo la nyuma limeshatoka. Kufika hapa wakanisafisha kama kawaida. Hapa naendelea vizuri na mwanangu anaendelea vizuri. Usaidizi ni huyo bibi mkunga niliyekuta amemsaidia mwenzangu, kwa sababu mwenzangu ndo amefikapo akiwa wa kwanza. Kwa hiyo bibi amenisaidia nikasukuma vizuri, kajifungua vizuri, afya inaendelea vizuri. Nikafika hapa mtoto akampima kilo akakuta uzito wake ni mzuri, na mimi naendelea vizuri, namshukuru Mungu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.